Yesu aliishi maisha ya milango, milango, milango. Umenielewa ninachosema? Kwa kuwa aliongozwa, hautaaibika. Kuna mchungaji mmoja Bukoba alisema, nataka nitembee juu ya maji, eti kwa sababu amefunga siku 21. Hata hivi ukifunga siku 21 usiende kutembea juu ya maji kwenye feri zile. Panda feri mpaka inakufikisha Busisi au wapi. Huyu mchungaji nisikize. Huyu mchungaji anasema nimefunga sana, I feel anointing. Upako wa Roho wa Mungu kwa juu yangu. Vipi mchungaji? Nataka nitembee juu ya maji hapa. Kuna kitu nasemeshwa. Hey. Tena sehemu aliyo nani ilikuwa na kina kule Bukoba. Juu juu alipo nani. Wakamwona huyo mara ya kwanza, mara ya pili. Kacharo, watu wakaanza kutukana. Umeona walokole wajinga? Sio walokole wajinga. Alichokuwa anakifanya yule mtu, umenielewa ninachosema? Alijaribu kutumia maamuzi pasipo mwongozo wa Roho. Unapoanza mwaka unamhitaji Roho wa Mungu. Kwa nini wiki ya mwisho twende na Roho wa Mungu? Utakapofanya maamuzi pasipo mwongozo wa Roho, ujue kuna roho nyingine inakuongoza. Hakuna wakati mwanadamu anajiongoza mwenyewe. Hivi unavyoniona hivi nafundisha, kuna Roho wa Mungu ananiongoza hivi. Pointi hii, pointi hii. Na wewe ukibisha kuja kuimba, kuna roho inakuongoza. Na wewe ukibisha kuja kutoa fungu la 10, kuna roho inakuongoza. Na wewe ukibisha kufanya dhambi, kuna roho ya Mungu inakuongoza. Hakuna wakati mtu, yani ungewaona watu wana mapepo. Niliona siku moja yanaruka, yao kama mavyura, ila yanamkia mirefu, yanaruka, yanaruka, yako kwenye mabega. Bwana anambia Yesu, umewaona? Watu wanaongozwa. Ni roho ipi inakuongoza wewe kwenye maamuzi? Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema haleluya. Sema katika jina la Yesu. Naalika mwongozo wa Roho wa Mungu. Sawa sawa na Warumi 8:14, wanaoongozwa na Roho. Baba, nipe kuongozwa na Roho. Katika mfungo niongozwe na Roho. Na baada ya mfungo niongozwe na Roho. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Luka 4:1, Yesu akaongozwa na Roho. Imagine Yesu alivyo mtaalamu wa kuomba, lakini inabidi aongozwe na Roho. Labda leo niishie hapa, maana hii milango iko mingi sana. Lakini niseme mambo ya maongozi. Akaongozwa na Roho. Sasa kuna binti yangu mmoja amepata mtoto tumboni, akaongozwa kuambia wenzake, nimekuta anagombana nao. Nikamwambia ulitakiwa uongozwe na Roho kuja uniambia, sio kuambia wenzako. Nawaamini, sijui nini, nilimwambia ili anishauri. Lakini mimi nimemshukuru Mungu kwamba ukoo wetu Yerojemu unaongezeka. Oh yes. Oh yes. Tunaongezeka, familia inakuwa kubwa. Haleluya. Unanielewa ninachokisema? Acha familia ziendelee kuongezeka. Zaeni mkaongezeke. Lakini tunamtafuta jamaa anayehusika. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Mimi nimefurahi. Acha nchi iendelee kuongezeka. Na hii naongelea leading. Biblia inasema Yesu akaongozwa. Naambia binti, hautapata mimba nyingine kama utakuwa na mwongozo wa Roho. Labda mimba nyingine utakuwa kwenye ndoa. Nimwambia binti mmoja, kaa utulie. Mimi nimeshazaa, baba huwezi kuniambia nitulie. Nikamwambia no, Roho Mungu ananiongoza, unaenda kupata mtu ambaye utafunga naye harusi kabisa kuliko hao ambao hawajawahi kuzaa. Hey, mimi. Akaanza kuomba, akaanza kuomba. Umeelewa ninachosema? Sasa hivi naamini sijui yuko Dodoma, yuko wapi? Yuko kwenye familia nzuri na mume anampenda kweli yule mtoto aliyemzaa kabla. Anampenda na amepata watoto wengine pia. Lakini ilibidi apate mwongozo. Asikatie tamaa hali aliyonayo kwamba ndio impe maamuzi. Unajua kuna mambo tunapitia yanatupressurize kufanya maamuzi fulani. Don't. Usije kawa kwenye pressure ya kufanya maamuzi kwa sababu ya matukio. Nitafanyeje sasa mwenzangu ameathirika? Nitafanyeje sasa mume ameniacha? Hata huyu babu nitalala naye.
Nitalala naye tu, mimi nifanyeje? Na yeye anakomoa na mimi niburudike, maana yeye anafaidi, kwa nini sifaidi? Sikiliza. Usifanye hivyo. Kaa chini, Roho wa Mungu akuongoze. Kwa sababu inapotokea njaa au linapotokea jangwa, adui huwa ana pressurize maamuzi fulani. Inapotokea hasira, uchungu fulani, adui ana pressurize. Anajua kabisa yuko kwenye hali, yuko kwenye climax, uchungu alio nao lazima hapa nikimpushi tu kwenye mawazo fulani, anaingia mkenge, atakuwa kwenye shida. Kuna njia ya uteleza anaendea. Usije ukasubutu kufanya maamuzi kwa sababu ya pressure. Ndio maana anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini katika ile imani tuna roho ile ile ya imani, yani roho wa Mungu. Jifunze sana unapokuwa kwenye hali fulani, ni njaa, ni uchungu mkali, ni hasira kali, jifunze sana kuanza kuomba, hasa kwa kunena kwa lugha, kwa sababu ule muda haujui nini ambacho unatakiwa uombe. Maana unaweza ukaomba matusi, sasa malaika wapokee matusi. Unaweza ukaomba uchungu, malaika wapokee uchungu. Itabidi uanze kuomba na unatoa machozi, ripatakaya paratayosolaiti kitalaya habrenododota hitatata karimahishari hire hire hire, unaanza kuguria. Baada ya hapo Roho wa Mungu atakupa fresh anointing ya mwongozo, utapata divine direction. Roho wa Mungu atakuja. Wakati wote unapopata ni kikao kimekuumiza, ni mtu unahusiana naye amekuumiza, usikimbilie ufanya maamuzi kwamba sasa ondoka, hey, au nifahamu na ondoka. Unakunja na nani? Wewe unifahamu wewe, unaniona wa kike. Hey, kwetu sisi ukoo wetu ni kama wa kiume. Nitakunyanyua mwanaume, nitakunyanyua leo utaelewa. Usifanye hivyo. Don't. Cool down. Kasirika ila usitende dhambi. Ingia kwenye maombi. Ndio umuhimu wa Roho wa Mungu wiki hii. Itakukumbusha mwaka mzima unapokutana na mambo yanayotaka ufanye maamuzi yatakayo kuingiza kwenye matatizo, utamkimbilia Roho wa Mungu. Latika za aso peida kada leka suje taya male itakarasataye panda rabahasa katayata. Hata kama nisikilize Jamila, mwanaume ameupeleka geto, anza unena kwa lugha bataka ya tayada. Utashangaa na kuja unasema usishike gauni kwanza, nilikuwa sijaamua vizuri. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unataka shughuli? Shughuli itaendelea, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Brakata. Toka nje kwanza, kuna simu napiga, kumbe unaongea na Roho wa Mungu. Rikata ya sabo retaya. Hivi nitaanguka leo. Hivi nitazini leo. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa unaliambia mwanaume, Ramo unisaidie ile nitakurudishia. Ile hela ndio nilale hapa. Hamna. Sisikia amani. Tayari umeshamshinda adui. Umechomoka kwenye mtego mbaya. Unapopata tukio lote linalotaka kubadilisha maamuzi yako ili uingie mkenge, uingie kwenye shida, anza kunena kwa lugha. Jenga imani yako katika kunena kwa lugha. Jijenge, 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 jijenge. Ufahamu, discernment itakuja tu, utapambanua. Alafu yale mapressure ancient, hali ya kuwa anxious itaondoka, hali ya ile ya kusumbuka, ile pressure wanasema morali itatomoka kwa jina la Yesu. Ile hali ya msisimuko sio kawaida itakaa pembeni. Roho wa Mungu anajua kabisa fear diet, anajua ile mishale yenye moto inaporushwa ili kukufanyia hali fulani ya kufanya maamuzi ambayo itakufanya upoteze mwanaume, itakufanya upoteze mtoto, itakufanya upoteze afya, upoteze heshima. Chochote ambacho adui anataka kitumie kupitia maamuzi kama mlango wa kupoteza. Unapoingia kwenye maombi, ndio maana Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na nini na kusali. Botaya lezo osapata kayata. Nyanyua mkono wako juu, pela lisa apleto paka tayasa. Nataka nifanye maamuzi ya kuhama, lakini sijui kama nakoenda ni kuzuri. Nyumba ya kupanga hii ni kwamba Mungu ameamuru au nini? Ingia kwenye maombi ya kufunga, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi ya kunena kwa lugha. Latiza apatakate lebo tayasokataya. Hata kama mfungo utakuwa umeisha, usisahau hii akili, usisahau haya maarifa. Kuna jambo litakutaka ufanye maamuzi kwenye mwaka huu. Utakumbuka nabii alisema yupo Roho wa Mungu anayetusaidia. Maana katika Warumi 8:26 anasema hatujui jinsi ya Kuomba. Huu wakati ambao hujui nini cha kufanya, wakati ambao hujui nini cha kutenda, wakati ambao hujui mahali pa kuelekea, Roho Mungu atakupa saa hiyo. Otapataka ingia. Oh, ni Mungu wa upendo. Roho Mungu ni mfariji, atakufariji mwanangu kwamba umekata tamaa sana. Ni kweli uko kwenye tatizo, lakini tatizo hili halijafika kiwango cha wewe kufanya haya maamuzi. Hebu jipe moyo, yupo mfariji, atainuka. Oh, unapoendelea kuomba, ukiwa unaomba kwa imani, ukijua kabisa atakupa sound mind, atakupa hali ambayo itakupa hali ya utulivu kwenye mahangaiko, itakupa amani katika mabaya. Lisokotakatapa lakote ishakora pariyotoka mande ikarabohotanekesa. Paulo na Sila wakiwa gerezani hawakufanya maamuzi ya kusema tumepigwa bure, hawakuanza kulalamika, walianza kuimba na kuomba kwa shangwe. Ghafla Roho Mungu akawapa utulivu, ikashuka tetemeko, na wewe litashuka tetemeko ambalo litafanya kile kilichokufunga mwaka huu kikuachie kwa jina Yesu Kristo. Oh, kikuachie. Hata wafungwa wengine watajua unawaacha, wafungwa wa madeni utawaacha, wafungwa wa ndoa utawaacha, wanaoteseka kwenye eneo fulani watajua siku hiyo Mungu wako ameingia kwenye hilo gereza, kwenye mji huo ameingia akufungue wewe, maana ulichagua kuomba badala ya kuchagua kuchanganyikiwa, ulichagua kumwamini badala ya kuchagua kulalamika na kunungunika. Hebu fanya maamuzi sahihi. Unapokosa namna ya kuamua, nenda kwa Roho wa maamuzi. Yeye mshauri wa ajabu, anayeshauri kwa namna ambayo mwanadamu, hata mtu ambaye yuko kwenye falsafa kuu hawezi akalingana na yeye. Yupo ambaye atakushauri kwa habari ya mahusiano. Baba, ninataka niwe mwanamke bora, nipe mwanaume bora. Baba, ninataka niwe mfanyabiashara mkubwa, nipe. Baba, ninataka yule mtu arudi kwangu, nipe hekima namna atakavyorudi kwangu. Taka able itaka ikakakakato peidakati katu karia lakusa peitooka. Anza kunena kwa lugha kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka niliyopewa. Oh, ninakuunganisha na upako na kuunganisha na neema. Ile milango mibaya iliyofunguka kupitia maamuzi mwaka huu, hayo maamuzi tunayafunga yasifanyike, na ile milango mizuri iliyofunguka kupitia maamuzi mwaka huu tunayafungua hayo maamuzi yatakayoongozwa na Roho Mungu, kama Yesu alivyoongozwa, kama Yesu alivyoongozwa, kama Yesu alivyoongozwa. Lishata paka hade pretata la sota asakata be epupata lama poloso oh robobopata lezo zisakasato penda rabo shikiririka.